Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbele yako ni ukumbi wa Social Hall ambapo kimsingi kwa siku hii ya leo tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 tukiwa na tarehe 29 kwa tarehe 30 ya mwezi Ramadhani mwaka 1445 Hijiria, ikiwa pia ni siku ya shaka, ambapo kwa siku ya leo kuna iftar imeandaliwa humu ndani. Nani ambaye ameandaa iftari hii? Twende ndani kwa ajili ya kuona. Mashehe mbalimbali wapo humo ndani, viongozi mbalimbali wapo humo ndani. Lakini swali najua najiuliza, nani ambaye ameandaa iftari hii mahususi kwa siku hii ya leo, siku ya shaka? Twende ndani ukaone. Kama nilivyokuahidi kwamba tuingie ndani tuende tukaone kitu gani ambacho kitakuwa kikiendelea huku ndani, lakini nani mhusika mkuu ambaye ameandaa iftari hii na kwa nini leo ndio amechagua kuweza kuiandaa iftari hii mahususi kabisa kwa ajili ya wakazi wa jiji la Mwanza, kwa ajili ya wakazi wa Ilemela. Si mwingine ambaye ameandaa iftari hii ni mkuu wa wilaya ya Ilemela, Mheshimiwa Hassan Elias Masala, ambaye kwa sasa hivi watu wapo wanajiandaa kwa ajili ya kufanya ibada ili kusudi kufikia katika ile hatua ya kile kitu ambacho kimewaleta humu ndani, kilichowafanya waweze kukusanyika humu ndani, tukio la kihistoria la iftar ambalo limeandaliwa na mkuu wa wilaya ya Ilemela Mheshimiwa Hassan Elias Masala ndio linakwenda kufanyika kwa siku ya leo. Tutakwenda kujua mengi baada ya muda mchache baada ya tukio hili kuweza kufanyika, ambapo atakuja kutujuza ni kwa nini amechagua siku ya leo. Ni kwa nini ameweza kuichagua siku ya leo na kwa nini, kitu gani ambacho kimemhamasisha yeye kuweza kufanya swala zima. Na mara baada ya tukio zima ambalo tulikuwa tumekuambia tangu awali tulipoanza katika jambo hili, katika tukio la iftar wa wilaya ya Ilemela tukiwa na Mheshimiwa Hassan Masala, na kwa hapa tuko naye kwa ajili ya yeye kuweza kutujuza kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa ndani na ni kwa nini ameamua kuweza kufanya tukio hili la kihistoria la iftar. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Habari ya jioni.
Salama, karibu sana.
Nashukuru sana. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuweza kufika siku ya leo tukiwa salama, lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza ndugu zangu waliokuwa kwenye mfungo. Naamini kesho ni sikukuu ya Eid, kwa hiyo siku 30 ambazo ndugu zetu wa Kiislamu walikuwa katika mfungo, tunawapongeza sana katika hili. Leo tulikuwa na iftari ambayo imejumuisha makundi mbalimbali kutoka maeneo ya wilaya yetu ya Ilemela. Lengo kubwa ikiwa ni kuheshimu, lakini pia kuona namna ya kushirikiana pamoja. Mwezi mtukufu siku zote unahimiza upendo, unahimiza mshikamano, lakini pia ni wakati wa kutafakari namna ambavyo tunaishi katika dunia yetu hii. Kwa hiyo niliona tukusanye makundi haya, kama mlivyoona hapa ndani tumepata nafasi ya kuwa na viongozi wetu wa dini, lakini pia tumepata nafasi ya kuwa na watoto wenye mahitaji maalum kutoka kwenye vituo ambavyo vinalea watoto yatima, lakini pia tuna makundi mbalimbali ya kijamii ambayo nayo pia tumekuwa tunafanya nayo shughuli mbalimbali. Na kwa nafasi yangu kama kiongozi wa kiserikali, ninaamini nina wajibu wa kuziunganisha hawa watu wa aina zote kwa ajili ya kuweka umoja, lakini pia kuendelea kuhamasisha shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika maeneo yetu. Hao walioshiriki leo ni baadhi, lakini tunao wadau wengi ambao wengi wao hapa tumewaleta viongozi, na lengo letu ilikuwa ni kuona namna ambavyo tunatengeneza umoja kama wana Ilemela ili tuweze kuendelea kushirikishana katika mambo mengine ambayo huwa tumekuwa tunahitajiana. Kwa hiyo niwashukuru sana wote waliotenga muda wao na kuja kuhudhuria, lakini pia tumepata mawaidha ya viongozi wetu wa dini juu ya amani, juu ya kusherehekea sikukuu hii kwa amani, lakini pia juu ya kuendelea kuboresha mshikamano katika maisha yetu ambayo tumekuwa tunaishi, ambayo yanaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwashukuru na nyinyi ndugu zangu wa Iqra kwa kutenga muda wenu na kuja kushirikiana pamoja na sisi kuhakikisha tukio hili linaluka na linawafikia watu wengi ili waweze kujua ni kitu gani ambacho tumefanya. Jambo hili huwa tumekuwa tunalifanya kila mwaka. Mimi nina mwaka wa tatu toka Mheshimiwa Rais anipe nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya hapa, na mara nyingi huwa tumekuwa tunafanya matukio ya namna hii, lakini kadri tunavyojaliwa basi tunafanya kile ambacho tunaweza kukifanya. Kwa hiyo kwa kifupi ni haya.
Sawa, shukrani sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kama ilivyo ada, mwisho wa kitu kizuri ndio inakuwa mwanzo wa kitu kizuri zaidi. Vipo vitu vingi sana ambavyo vingewezekana kufanyika, lakini kwa kuona na kutambua thamani ya neno utu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilemela akaona si vibaya Kuweza kuwakusanya watu wenye mahitaji, lakini kuwakusanya pamoja na viongozi wa dini na viongozi wa siasa kwa ajili ya kuwaonyesha upendo na umuhimu wa neno utu. Mimi naitwa Tatu Jabu, tulikuwa sote pamoja kuanzia mwanzo wa tukio hili mpaka sasa hivi ambapo tunakwenda kutamatisha tukio hili. Nikutakia Idi njema.